Good evening wadau of JumyTV. Hapa tumekuja Pamoja Development Center upande ya Rongai. Vile tulikuwa tumewapromise last time the Jumi tunatembea pande hii. Na tumekuja kwa mambo na inaitwa hapa hivi Rongai. So tunangoja daktari alafu tuingie, alafu tuambiwe ma 1 2 1 2. Nyafula, hebu mwaga unyonyo kidogo. Sema tu jina. Jina tu.
Naitwa Jason Juma.
Totla, hebu mwaga unyonyo tu.
Naitwa Esther Juma Jela.
Mwaga unyonyo.
Naitwa Mama Jason.
Mwaga unyonyo.
Wananijua kama Suberu.
Huyo ni Subera. So wacha tungoje alafu tuingie pamoja. Cheese cheese. Nimefika kuona daktari. Huyu ni Totla. Totla amekondoa macho. Daktari anakuja na ndio huyu Nyafula. Nyafula, hebu sema ligili. Ligili.
Hii ni sana. Kuna miaka ngapi?
27.
Ni ujauzito wa ngapi?
Tatu.
Tatu. Uko na watoto wawili?
Niko na wawili.
Uliona damu ya mwezi mara ya mwisho lini?
Lakini nilikuwa shida kuanzia Novemba. Tuseme ni 24, ilikuwa 24 last year December nikapata mimba.
Tarehe 24. So before hapo uko umeona?
Lakini sasa ni 4 months.
Before hapo uko umeona period?
Eh.
Are you sure it's 24? David nani?
Juma.
Husband?
Eh.
Namba yake ya simu? Namba yake ya simu?
0728 794.
Hakuna. Ugonjwa.
Nini?
Okay.
Nilienda nikaandikiwa ya wakunipea kitabu.
Okay, saizi hakuna hizi vitabu, hata umekuwa tu na bahati wakati ulibook ni kitabu kimoja tu ndio ilikuwa. Haya, ndio tulikuwa tumekuwekea. So I'll have to transfer this information kama ya tetanus kama siku. Ulianza kuumwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 9 tukajifungua saa 2 na 10 ya asubuhi.
Ya usiku. Saa 9 jioni. Ulikuwa na shida baada ya kujifungua?
Nilienda.
Ilianza immediately ama ilianza after mpaka umejifungua, alafu kuna hii kutoa? Unafaa kwenda minimum of 8 ANC visits. So inakuanga okay, the more umerealize tu uko pregnant, unafaa kuanza ANC ya. Sana ambapo unataka kuanza. Ama sometimes unaambiwa uli collapse. Ama unaambiwa ulizimia. So unaona venye mtu anafeel ile kama epileptic. So unaambiwa ulifit. Sometimes uko na joto nyingi kenye ishi persistent. Haya, diet yako, you have to watch your diet. Kama unakula mara tatu asubuhi, saa 6 jioni, utahitaji kukula more than hiyo. So ninaweza examine, can I examine your breast? No, it's okay. So ukitaka kuamka unalala, then una turn kwanza alafu ndio unaamka. Alafu ndio uanze sasa. Sawa. Ukikunywa chai asubuhi saa 4 hapo unaweza taka snack kama ni mkate kamili. Sawa. Haya, and one extra meal maybe saa 10 hapo before supper. Haya, take Hyphas ni zile tembe zile nyekundu huwa tunapeana ile brown. Those tablets zinasaidia kwa kuongeza damu, kitu ya pili deformities kwa watoto. Sawa.
Kuna watoto wengine wamezaliwa maybe upande wa tumbo imefunguka ama huku mgongo ni wazi. Je, hiyo.